Kutafuta mwafaka kuhusiana na ripoti ya BBI. Mkutano huo wa siku 2 ukitarajiwa kuhudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Na kama anavyoarifu Willy Dennis Njiru kutoka Naivasha, ni kwamba wengi wanakubaliana kuwa kuna baadhi ya mapendekezo yanayostahili kuangaziwa upya.
Ilikuwa ni siku yenye shughuli nyingi mchana kutwa hapa katika hoteli moja mjini Naivasha, ambapo zaidi ya wajumbe 200 ikijumuisha 138 wa bunge la kitaifa na 50 wa seneti walifika hapa ili kupata uwiano kwenye masuala tata kwenye ripoti ya BBI.
Bunge la seneti na bunge la kitaifa tukae pamoja, kama kuna swala ambao inaleta tatizo, majibu zitapatikana leo.
We want to look at this document in detail so that when we go out to share with our electorates, we talk of what is in the BBI, not the politics of the BBI.
Na ingawa wengi walio katika mkutano huu wa siku 2 ni wanaoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, wengi wa wajumbe hapo wakishikilia kwamba kuna baadhi ya masuala yanayofaa kuangaziwa upya katika ripoti hiyo.
Kuna kipengele ambacho kingesaidia watu wengi walemavu kwa sababu wanakatazwa kazi, wananyanyapaliwa. Kipengele cha 55 sehemu ya pili kiondolewe hiyo jina progressive, ndio mtu yoyote ambaye anaajiri watu 5% anatengea walemavu.
Hata hivyo, wengi wanatofautiana kuhusu iwapo mabadiliko hayo yafanywe kabla au baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwa wananchi.
Hizi pesa ambayo BBI ina propose ambayo inaenda 35%, hiyo ndio unahitaji kuwa na watetezi wao ya wakienda huko wafuatilia kwamba hiyo pesa imefika kwa mwananchi, na hiyo ndio muhimu sana, lakini kuna vipengee moja mbili pale ambayo hawezi kosa, pengine tutafikiria na tuko hapa.
Naibu wa Rais William Ruto ni miongoni mwa wanaotaka mabadiliko kadhaa katika ripoti hiyo. Ruto akishinikiza mjadala kuhusu ripoti hiyo. Miongoni mwa wanayotaka yaangaziwe upya akiwa uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC, tume ambayo pia itakuwa na jukumu iwapo kura ya maamuzi itaandaliwa.
They've already said it that they cannot be able to deliver. When you've already started giving obnoxious figures like that, you're just simply trying to tell us that you cannot be able to deliver. And we are telling you that there are very, very many young Kenyans who can be able to deliver. This country belongs to all of us. So let us not be held ransom by three individuals. Let them graciously take the exit, and a team that will be able to do it will do it.
Maseneta tayari wamekosoa baadhi ya yaliyoko katika ripoti hiyo. BBI inapendekeza kuchaguliwa kwa maseneta wawili katika kila kaunti na kufikisha idadi ya maseneta 94 kutoka 67 kwa sasa.
Kuna wale watu wenye ulemavu watachaguliwa na mtu yote wale mwingine, ni sawa, lakini lazima kuwe na watu ambao wana represent hiyo constituency katika bunge la seneti. Hakuna saa hii, bunge la kitaifa haieleweki.
Kilele cha mkutano huo ikiwa Jumatatu hii ambapo Rais Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wanatazamiwa kuhudhuria. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.